Mwana kulitaka mwana kulipata, hatimaye nusu fainali imekamilika kwa ubabe namna hiyo. Simba Sports mnyama akimtandika Yanga goli 4-1. Narudia tena goli 4-1. Cha kufanya tu nyie ambao mnatazama matangazo haya kwenye kibanda umiza, funga mlango, hakuna mtu kutoka nje mpaka uchambuzi umalizike. Asijifanye mtu amekasirika, ni mpaka uchambuzi huu ukamilike. Mabao ni 4-1, shots on target ni 6-1. Maana yake ni kwamba dakika 90 za mchezo Yanga imepiga shuti moja tu langoni, off target ni mawili, kona ni 4-3 na umiliki wa kandanda ni 54 kwa 46. Yote kwa yote, Simba Sports mnyama anaingia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mara ya pili katika historia ya michuano hii. Hii maana yake ni kwamba pasina shaka Namungo Football Club kutoka Ruangwa Lindi ndiyo mwakilishi wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu ujao, kwa sababu tayari Simba ana tiketi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na jopo hapa na kwenda kuangalia goli moja baada moja, tuone uzembe ulikuwa wapi, udhaifu ulikuwa wapi, lakini pia ubora wa wafungaji wa magoli hayo. Lakini kabla kwenda kuangalia kiufundi kabisa, tumtazame Bernard Morrison ambaye baada ya kufanyiwa mabadiliko moja kwa moja akaelekea vyumbani. Mwamuzi Nadi Maloesi akapambana kumrejesha, lakini akamwambia wewe dogo, achana mimi na kwenda kupumzika. Tuanze na hilo Ali Mayai, indiscipline.
Hicho ni kitendo ambacho kinaonyesha, kinaashiria kutokuwa na nidhamu, kwa sababu siku zote mchezaji, wale wachezaji kwa maana benchi la ufundi, wachezaji wote wanaocheza 11 na wale 7 wa nje huwa wanacheza kwenye benchi la ufundi. Unapokaa pale kwenye benchi, maana yake ni kwamba bado upo ndani ya mamlaka ya mwamuzi. Unajua refarii anaweza kukupa hata ukiwa kwenye benchi, anaweza kukupa kadi. Hata ukiwa kwenye benchi pale anaweza akakupa kadi. Kwa hiyo bado unatakiwa uwe ndani ya mamlaka ya mwamuzi. Kwa hiyo kitendo cha Morrison alichokifanya cha kutoka straight kwenda moja kwa moja dressing room ni kitendo ambacho kinaashiria utovu wa nidhamu, ni kutokuwa na discipline. Yani hakuna tafsiri nyingine ya kitendo hichi zaidi tu ya kuvunja zile kanuni na sheria na kanuni za masuala ya uchezaji. Kwa hiyo hicho alichoonyesha kinaashiria hata yale yaliyotokea huko nyuma, yani unaweza karelate na hili tukio ambalo limetokea la kutolewa nje, kwa sababu hakuna mchezaji katika hali ya kawaida huwa hakuna mchezaji ambaye ndio unaweza kuwa umekasirika kutolewa, lakini
Una justify.
Kuna hilo ya Bernard, ona pia ya Niyonzima, na yeye baada ya kutoka hakufurahi, kapewa maji katupa chini, alafu anabishana na maafisa benchi la ufundi.
ukasirika hautakiwi kuvunja sheria.
Lakini sasa issue ni tofauti.
Daktari,
Unapozungumzia issue ya Niyonzima, sawa, hakuridhika pengine na mabadiliko, lakini unamuona anakwenda anakaa kwenye sehemu ya wachezaji wa akiba.
kabla kukaa mwangalia atakachokifanya hapo.
Unaona, amekuja amezungumza sawa, kama ametoka lugha kama hakuridhika, lakini kutokuridhika maana pengine alifikiri pengine ana msaada zaidi kwenye timu, na wakati timu ikiwa imezidiwa, tofauti na Morrison ambaye yeye ametoka kabisa, na ambaye zaidi na muamuzi pia amekwenda kumfuata kujaribu kumrudisha, bado amekaidi.
Kumrudisha kwenye sehemu.
Kwa hiyo sio kwenye timu, maana hata kwenye taratibu za waamuzi bado hakuwa sahihi. Kwa nafikiri kwanza ni matokeo ambayo pengine hawakuyataraji katika mechi ya leo, hawakujiandaa nayo. Ndio maana umeona kwamba kila mtu ambaye alikuwa anatoka pengine hakuridhika, kwa sababu akiamini kwamba ambacho kinatokea hakikuwa kama ambavyo walikuwa wameplan. Kwa hiyo hawakujiandaa kisaikolojia kupata haya matokeo, wakati kwenye mchezo lazima uweze kujiandaa kwamba kuna matokeo ya kushinda, kufungwa na sare pia.